10 years from now, huyu mtoto ambaye unaona saa hii ndiye atakuwa atakununulia wewe shamba, atakununulia wewe mattress mzuri, atakununulia wewe ng'ombe, atakujengea wewe nyumba. And that is what we want to happen. Na hii itafanyika kama tunaembrace watoto wetu. Na mimi nataka mshukuru sana wazazi wa Mwichina. Kuna wakati mwingine utaitisha wazazi wakuje, lakini hawezi kuja. Hata watoto wenu wao wakiona kama mmekuja hivi, wanajua mzazi wangu anajua ananipenda, pia amekuja. Mtoto anajua pia unamkea. Sawa sawa. So mimi nataka wazazi mkuwe karibu na watoto, muwamenje. Na nimeambia saa hii watoto wa kule, wazazi wa Mwichina, tusingoje samaki unamkunja kama angali mdogo. Sawa sawa. Nataka tukuwe na mfumo ambayo inaitwa CBC kwa sababu ya population inaongezeka. Uongozi wa Kenya ambao tuko nao wanaambia wananchi, wanapeleka watoto wetu ati kwenda kufanya kazi Saudia, when we can create job opportunities within us. Na hii mfumo hii tukiembrace vizuri, nataka watoto ukienda hizo nchi za nje, wanaanza kujua talanta ya mtoto akiwa mdogo. Wanajua huyu anaweza kuwa nurse, huyu anaweza kuwa daktari, huyu anaweza kuwa farmer ama agriculture, huyu anaweza kuwa nani, huyu anaweza kuwa nani. Na mtoto anagrow na passion na hiyo line. Nataka watoto wakati wanarudi nyumbani, nataka pia wakusaidie. They should be instrumental kwako. Juu kwa sababu nimesema nataka niongoze watu ambao wanajitambua. Pia na mimi nataka pia ukienda hizi computers, ukienda China ni watoto wadogo na mashine wanatengeneza. Lakini sisi tunataka tupeleke watoto wetu wakishafika form 4 huko wamemaliza shule, ndio sasa tunataka kuanza kuwafungua akili. Nataka tuanze kufungua akili ya watoto wetu when they are still young. Na nimesema juzi ndio umeona ya kwamba saa hii watoto wote, kama juzi umeona watoto ambao wamemaliza form 4 class 8, nimeenda nikapata na KCB wakanipatia 5 million, CCDF tukatoa 5 million. Na tuna train ya watoto ambao maybe alifika form 1 akapata mimba, maybe class 8 hakuendelea kwa sababu ya school fees na mambo hapo na pale. Na hapo katika miaka ya 18 to 35. Tunachukua watoto tunapeleka Wanga, wanakuwa na skill inaitwa skills. Wengine wakuweka carpenters, wengine wakuweka electrician, wengine wajifunze kuweka mambo ya tiles, wengine wakuwe wa kushuka, wengine mambo ya beauty na wengine mambo ya kazi hapo na kusoma ni miezi 6 peke yake. Na tunawalipia pesa 42,000, na sisi tunatoa 21, KCB wanatoa 21,000, na wanakula huko lunch, kwa sababu nataka nione na chief wamesaidia kupata hata watoto ilikuwa shida because we have not embraced mambo ya education katika Wangaland. Ndio umeona sisi tumekuwa tumebaki nyuma. Ndio umeona nimesisitiza sana, sitaki kuona mtoto yote ambaye amemaliza form 4 anaenda kwenda kwa pikipiki. Ndio umeona nimekuja na mikakati ya ku make sure mtoto. Juzi nimekutana na wenye amemaliza form 4 pale CDF na kujua wangapi wanaenda university, wangapi wanaenda KMTC, wangapi wanaenda TTI. Na kama wewe ni mzazi una pesa, unakuja pale CDF, tunaingiza mtoto wako hapa Wanga TTI, anasoma diploma, anasoma certificate. Hata kama alipata E ataenda craft, aanzie craft, aende certificate, aende diploma. Na hiyo tena akimaliza diploma, nataka pia kuanza kufanya research. Unafanya nini? Kama bado una mangamanga huku kuna nguvu, si uingie university. Kama umemaliza diploma unaanzia second year. Sasa unaanzia second year ukienda unamaliza na unaenda mpaka university unamaliza kwenda hivyo. So nataka ni make sure kwamba naongoza watu ambao wanajitambua. Everybody lazima ajielewe. Na mimi nataka kama wewe ni mzazi ukiwa hapa, lazima pia nataka mimi juzi umeona nimeenda kule huko mahali inaitwa Murang'a. Mtu akotoka shamba kadogo hivi, lakini ukienda penye ana use hiyo shamba yake utashangaa. Pale kidogo amekata ameweka makuku, pale kidogo ameweka mambo ya ng'ombe, pale kidogo ameweka mambo ya nguruwe, pale kidogo ameweka mboga, pale kidogo ameweka napier grass pale, lakini na ana make a lot of money. Na hiyo ndio nataka pia nyinyi mkuwe mnafanya hivyo, kwa sababu hii kazi yote hii inataka pesa. Umeona juzi wakati niliingia 2022 nilipatia kila mtu, mlikuwa mnapata bursary ya 26 million peke yake, yani ilikuwa inaenda katika Mumias East constituency. But imebidi kwa sababu na embrace mambo na education, nimeraise mpaka to 60 million.
Ndio itoshe, because tunapatiana day school peke yake wanapata ni watoto karibu 8,000. 8,000 ukicalculate times 5 5000 unapata ni 40 million. Tunaelewana? Si mnaonanga watu wakikuja kuchukua forms wengi. Aya, ukichukua hiyo tuko na wa high school wanakuwa karibu 2,000. Tunawapatia pia tunawapatia 6000. Ndio hiyo pesa iko pale. Wale wa university colleges tunapatia karibu almost 5 million ama 8 million. Yote inaenda na sisi tunapata hapa only 131 million. So kama hii imechukua pesa mingi imeenda kwa miradi ya basari, tunabaki na pesa kidogo ya mambo ya kwenda kwa upande wa miradi kama hizi. Na mimi nataka shule zote Mumias East constituency zikae kama Mchina Primary Comprehensive School. Tunaelewana? Lakini sasa we can only achieve this thing kama nyinyi wazazi mnaweza pia kuinvest, tuseme mheshimiwa, mimi sitaki basari, mimi nimepanda mahindi. Ndio umeona hata juzi wakati nilikuwa committee ya agriculture, kabla watu wa ODM hao wanitoe, nilikuwa naleta mbegu na maharagwe na vitu vingine, si mlikuwa mnaona? Babinye bana bachinga baba kana babinye yemo. So, lakini hiyo haitatushtua sisi, tutazidi kufanya maendeleo. Unaelewa? Ndio umeona juzi hata tumekuja muda mdogo ambayo imeisha, tumeinvest pale Wanga TTI pale, unapita unaangalia mradi huko unataka kuendelea, inaendelea. Si mnapita hapo mnaona? Na nataka hiyo mradi, nataka kwanza kujaza ile shimo yenye iko pale, tutafanya landscaping. Inaenda. Mnaona basi nimewaletea. Si mnaona? Ukipita pale KMTC project kubwa ya 50 million. Ndio hiyo inaenda kuisha hii Wednesday, maybe kesho ama kesho kutwa. Tunaanzisha pale, nimeleta nursing, nimeleta clinical medicine. Na nataka kuleta tena courses zingine. So hiyo ndio mikakati ambayo niko nayo. Now, watoto wenu ambao wamemaliza form 4, nataka kuona wengine wanaenda kufanya nursing. Kama uko mtoto wako anataka kwenda nursing na una uleta huyo mtoto, nijaribu make sure ameingia. Hii ya kamati hii. Hata wengine pia waende kufanya kuwa madaktari na kuwa manurses pale. Na kando na hiyo, nataka mnisaidie. Wale matajiri wanatushindia sisi kitu kimoja. Mtoto akizaliwa anamweka kwa insurance cover ama inaitwa policy ya insurance. Anaanza kumwekeanga shilingi elfu tatu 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 ama tano tano ama kumi kumi. By the time mtoto anaenda kufika class 8, mtoto ako na pesa amemwekea kwa bank pesa mingi sana. Ukienda maybe sasa akati anaenda kusoma German, anaenda kusoma wapi? Zile big schools ama international school. Sisi tunasahau. Nataka wakati tunapoanza kuishi maisha, watoto tukishapata, unaambia hii kuku hii ya huyu mtoto wangu huyu. Unaelewa? Na unaambia mtoto wako hizi ni kuku zako, unakuwa una make sure zimekula vizuri. Hiyo ndio the purpose ya mambo yetu ya CBC. Unampatia kashamba kake kadogo. Ukitoka kwa shule kama vitabu, unakuja unatoka kwa vitabu, unaenda unaambia mboga yako ndio hii. Unamwambia umeona mboga yako venye inaendelea. Anakuwa unampatia ile idea za kupanua akili zake. By the time mtoto atakuwa anamaliza form 4, mtoto anakuambia mimi hata sitaki employment, mimi najua line yangu ambayo nataka. Nataka uwe unafugia sema hii ng'ombe hii ni mtoto wangu ikizaa, mtoto wangu sitaki akati anamaliza form anaenda senior secondary school, ateseke atiana vitabu, ateseke ati anatembea kwa miguu. Nitauza hii ng'ombe, ataenda kwa shule. Na hiyo ndio nataka sasa tuanze kupanua akili. Mnanielewa? Nataka kila mtu ajifikirie, najua tunang'ang'ana. Maisha si rahisi, lakini Mungu anasema anasaidia ule pia ambaye anajisaidia. Anajisaidia. So nataka kila mtu aope. Ndio umeona juzi, mkitaka kujua mimi ni kiongozi ambaye nina.